Sasa hii sasa nimerudi na nimekuja Nairobi. Nikafanya fanya hiyo kazi. Hiyo mama alikuwa yani yule yani mstubborn tu, anakutesa, anaweza hata tapika hapo na kuambia haizi enda kwa choo hapo tu nakwambia upanguze. Sasa mimi niliona hizo vitu zilikuwa zinaniuma sana juu hakuna pastor akasema ako na kanisa Nairobi, lakini alijiunga na hii Freemason. Sasa ndio nikaanza kusema kumbe ndoto yenye mamangu aliota haikuwa mbaya, ilikuwa ukweli.
Ilikuwa
Mimi naye juu nilikuwa naomba sikuogopa. Mimi niliambia tu Mungu sasa hakuna venye hata nitamkataza asinipeleke.
Yeah.
Akanipeleka, akanijoinisha Kisumu. 8 months ilipoisha akarudi. Siku kumbe alirudi kubeba sasa zenye zilikuwa zimebaki.
Vitu zote Ai.
Akabeba vitu zote sasa zenye zake zenye kwa zimebaki, ima nguo yani vitu zingine zilibaki kama vitanda nini na kabati zilibaki hapo ndani. Yani ni vita tu, lakini unajua akionekana kwa madhabahu mtu anajua tu huyu.
Mbingu zinafunguka.
Lakini akimfuata nyuma huyo ni mtu tofauti sana na venye anakuwa kwa madhabahu. So, ilifika hapo na akakuja tu wakati alisikia nikimwambia ani support pesa za matibabu ya hii kidole.
Hello, habari yako?
Mzuri.
Naona umetulia vizuri, sijui ni jua ama ni Christmas inaleta joto joto.
Ni hali tu ya maisha inafanya unakaa mtulivu, ya una relax.
Una relax. Okay. So mi naitwa Mercy, huwa naweza keti chini na watu niwasikize, maana naamini kwa kuongea inafanya roho inatulia, story pia inafunza mtu. Na kabla tuendelee, ningeomba ujitambulishe, utuambie unaitwa nani?
Ya, mi kwa majina naitwa Betty Mulehi. Mi ni mzaliwa wa Western na nimezaliwa kwa familia ya watoto watano nikiwa mtoto wa pili.
Okay.
Familia yetu tulikuwa naishi tu vizuri tukiwa na wazazi wote, ambapo maisha ilikuwa mzuri kabisa. Tukasoma nikamaliza class 8 tukiwa tu na wazazi wote juu support ilikuwa sawa. Babangu alikuwa anatusaidia, alikuwa anafanya kazi Nairobi.
Okay.
Sasa maisha haikukuwa mbaya, ilikuwa mzuri.
Mlikuwa hamwezi sema mligrow kwa shida ile mbaya.
Kama tuko na wazazi wote haikuwa shida yote. Juu kila kitu tulikuwa tunapata, tulikuwa tunakula. Mpaka ile wakati mimi nilizaliwa na wasichana peke yake, hatujazaliwa na brother.
Hamna brother?
Hatuna brother, tuko tu sisters.
Ala.
Sasa mpaka maisha ilianza kuchange wakati kama nimejoin form 1. Hapo ndio babangu alianza kugonjeka kiasi, anakuwa sawa. Anagonjeka, anakuwa sawa.
Shida ilikuwa gani?
Hatukuwa tunajua shida ni nini kwa sababu alikuwa anaweza gonjeka, alafu akitaka kurudi Nairobi anajikuta ako Kisii na si Nairobi, anapotea njia. Hatukuwa tunaelewa ni nini inafanyika. Ilianza hivyo. Ikaendelea hivyo, sasa hiyo niko form 1. Ikaendelea tu hivyo nikiwa tu bado hiyo form 1, mwezi wa 3.
Hapo ndio alininunulia viatu akaniambia, najua si nimekununulia hizi viatu, najua zitakusaidia mpaka form 4. Juu mimi sitakuwa. Sasa sikuelewa kwa nini aliniambia hivyo, akaniambia juu sitakuwa nikununulia viatu zingine, hizi nimekununulia viatu za Bata zenye zita last.
Zitalast.
Mi nika assume tu yani maybe juu nilikuwa bado mdogo, nikaona tu ni kuongea tu. Ilipofika mwezi wa 4 nikiwa tu form 1, hapo ndio alizidiwa, akazidiwa kabisa.
We.
Kuzidiwa hivyo hata hakumaliza miezi 2 akakufa.
We.
Sasa hiyo niko tu bado hiyo form 2, ndio nikajiambia, aliniambia hizi viatu zitanisaidia mpaka nimalize hata kuwa.
Sukuma.
Nikasema ni kama alijua kifo yake.
Okay.
Ilikuwa funny. Hiyo ndio iliharibu kabisa juu niliona maisha yangu imeisha sasa, hata shule sitasoma.
Kupoteza mzazi.
Yeah. Na niende alikuwa anatusomesha. At least sistangu mkubwa alikuwa amemaliza form 4. Sasa mimi ndio nilikuwa nimebaki tu na hao wengine ambapo wao ilibidi waoleke mapema.
Juu ya situation sasa, maisha imechange.
Ya, na, Ya maisha imechange. Na juu mimi ndio nilikuwa nimejoinishwa, mamangu akaniambia kwa sababu babako alikuwa amesha kujoinisha, siwezi taka uachie shule hapo. Afadhali ning'ang'ane tu umalize kwa sababu hautaachia kwa njia. Nilikuwa na give up na nimwambie tu asing'ang'ane kwa sababu hakuwa na kazi pia yeye. Alikuwa ni yani ako kusaidiana tu kwa mashamba hivyo. Nikaona kama mamangu ana strain sana kabisa. Yani nilikuwa nafika shuleni nasikia namhurumia kabisa. Yani nasikia ni give up, nasema sasa nitafanya aje?
Anang'ang'ana.
Juu mamangu anang'ang'ana, mara atulishe, mara ndio huyu anataka anilipie school fees. Naona kama hiyo kitu ni uchungu kabisa. Mpaka siku moja juu sasa hiyo dadangu si wameshaoleka hao wadogo. Siku moja mimi nikaambia teacher wetu, alikuwa class teacher. Akaniambia, nikamwambia mi naona kama masomo itakuwa ngumu kwangu sababu mamangu anang'ang'ana. Naye akaniambia hapana, utakuwa unakuja kwangu Saturday unanifanyia kazi, mimi nitakuwa nakusupport school fees. So hivyo ndio nikaendelea kusoma. Nilisoma sababu ya at least walimu walinishikilia pia.
Kumaanisha hukuwa mjinga basi. Juu hawawezi shikilia mtu mjinga.
Sikuwa mjinga. Hata principal hakuwa ananifukuza, angefukuza wengine lakini ananiambia nirudi class. Alikuwa anajua situation yangu si iwe hivi tu. Mamangu, nikaambia mamangu acha tu nijikaze juu madam Mbako ameniambia niwe nikimsaidia kumsaidia Saturday na atakuwa ananisupport na school fees. Mamangu akaniambia hivyo ni vizuri. Nikaendelea kusoma, nikasoma. Tukiwa tu na mama yetu tunang'ang'ana mpaka nikamaliza form 4, lakini sikuwa naenda shuleni kila siku juu ya kutafuta pia school fees. Sikuwa nategemea tu kwa madam peke yake.
Ulikuwa unajitafutia?
Nilikuwa nakaa kwenda kwa wiki naweza enda kama mara 2 shuleni. Hata sikuanga na notes za kusoma. Mimi nilifanya tu mtihani, lakini sikuwahi kuwa na kitabu nimeandika notes. Hata kitabu tu ya hesabu sikuwa nayo. Yaani ilikuwa tu bora nimalize form 4. Hivyo tu hivyo tu mpaka siku ya mwisho nikafika form 4. Kumaliza form 4 nikakaa nyumbani, nikakaa, mamangu akaniambia sasa kitu yenye iko ukipata kazi enda ufanye.
Okay.
Ndio siku moja rafiki yangu mwingine akaniambia kuja nikupeleke kazini yangu, ako na kazi. Nikaenda kazi ya nyumba tu.
Huko Vihiga tu?
Sasa hii sasa nimerudi na nimekuja Nairobi. Nikafanya fanya hiyo kazi. Hiyo mama alikuwa yani ule yani mstubborn tu, anakutesa, anaweza Anaweza hata tapika hapo na kuambia haizi enda kwa choo hapo tu nakwambia upanguze. Sasa mimi niliona hizo vitu.
Ah. Mhm.
Hizo vitu zilikuwa zinaniuma sana juu hakuna juu huyu mama ni kama hiyo ilikuwa anafanya tu intention.
Hauwezi fanya kitu kama hiyo bure, ni lazima akuwe anajua kitu anafanya.
Yeah, na kutusiana. Mimi nikasema hapana, hapo sitaweza.
Kama nyumbani ni kugumu.
Wacha tu nirudi. Kurudi after 3 months nilirudi, niwaambia hata nipe pesa zangu. Nikamwambia nitaka kwenda kusoma. Ndio aniachilie. Japo anataka kuniachilia. Nikaenda. Nikakaa nyumbani. Nikakaa kiasi. Nilikaa up to tukiwa revival, pastor mwingine akakuja akaniambia nataka kunipeleka college. Kama nimerudi sasa nyumbani nakaa. Nikakaa, akaniambia atanipeleka.
Na hii wakati ulikuwa unakaa ulikuwa unafanya shughuli gani nyumbani?
Hakuna.
Okay.
Nilikuwa tu nashughulika na mambo ya Mungu tu, nilikuwa nimeokoka. Ni kanisa tu, hata ungeenda nyumbani mamangu angekwambia tu niko kanisani.
Kama si kanisani, nyumbani.
Nyumbani hivyo tu. Sasa siku moja tukiwa revival, pastor mwingine akasema anataka, alikuwa amekuja tu, alikuwa mgeni. Akanisimamisha akaniambia nataka kunipeleka college. Nikamwambia hata mimi natamani kusoma. Akaniambia usijali nitakupeleka. Kuniambia tu hivyo, nikaenda nikakaa nyumbani. Nikaambia mamangu kuna pastor amesema nataka anipeleke college. Mamangu akaniambia ni sawa. Lakini wakati mamangu alilala usiku, mchana akaamka akaniambia nimeota mtoto wangu mmoja amepelekwa kwa majini.
Ah.
Sasa hiyo mi nilijiambia tu kwa roho huyu tu ni mimi maybe. Nikanyamaza, sikumwambia kitu. Hata sikumjibu. Mimi naye hapo na hapo ndio nilianza. Niliamini ni kitu mama, ndoto yenye mamangu aliota ilikuwa kweli. Sababu nilianza kuona nyoka ya green.
Kai.
Mahali popote tu penye nitapita tu kitu inaniambia angalia hapo ni nyoka ndio napatananga na. Nikaambia kwa msichana mwingine rafiki yangu anaitwa Grace. Nikamwambia Grace, kila mahali tu nikipita macho, yani kitu inaniambianga tu kwa akili angalia.
Angalia.
Nikiangalia ni nyoka na napatananga nayo ya green, si kala nyingine. Ni nyoka tu moja ya green. Grace akaniambia hata mimi nilisense kuna kitu mbaya. Wakaniambia acha tuombe, tukusaidie tukuomba, lakini lazima kuna kitu. Wakaomba, wakaomba. Juu hata mimi nilikuwa mwimbaji, nikaletewa barua niende kuimba kwa kanisa ingine ya PAG. Sasa wakati nilienda kuimba kwa hiyo kanisa, nikasikia mapasta wanaongelelea huyo pasta mwenye aliniambia ananipeleka college. Nikasikia wakisema alikuwa sijui pastor wa PAG, akacha akaenda akajiunga na hizi kanisa za Freemason. Sasa kuna kanisa Nairobi. Hii kanisa ya Nairobi, mapasta wakasema ako na kanisa Nairobi lakini alijiunga na hii Freemason. Sasa ndio nikaanza kusema kumbe ndoto yenye mamangu aliota haikuwa mbaya, ilikuwa ukweli. Mimi naye juu nilikuwa naomba sikuogopa. Mimi niliambia tu Mungu sasa hakuna venye hata nitamkataza asinipeleke. Akanipeleka, akanijoinisha Kisumu. Hiyo college ilikuwa inaitwa Canaan International College. Hiyo kitu ya kuona nyoka bado haijaisha hata huko Kisumu. Tukipita tu na wanafunzi wengine, tukipita mahali tu kwenye kichaka iko, wao waoni, lakini mimi nikipita ndio nitaona hiyo nyoka.
Kai.
Hata huko. Napita naona ya green tu. Hiyo kitu ikazidi kabisa, hiyo hata iishi. Yani imeendelea tu sasa inakuwa worse. Kuona nyoka imekuwa sasa ni kawaida tu. Hata kwa siku naweza ona mara 5. Yani bora ni kitu inaniambianga tu angalia mahali fulani. Siku moja nikaenda nikaambia mapasta wa deliverance, wakaniombea. Nilikuwa first semester.
After kuniombea sasa, tukaomba tukaomba, tukawa tumefast. After that alinipigia simu akaniambia atanitumia school fees, lakini amekuwa mgonjwa. Sasa baada ya hiyo akiniambia tu angenitumia, lakini akuwa mgonjwa, lakini akipona atanitumia. After one week ndio huyo pastor alikufa.
Ah.
Eh, alikufa. So sana kutoka kama amekufa sikuwahi ona nyoka tena mpaka wa leo hii.
Tangu akufe.
Yeah.
Hey,
Alafu ndio sasa nikakaa kidogo, nikakaa nyumbani ndio nikiwa tu na chat tu. Niko Facebook na juu tulikuwa tunajuana tu juu tumetoka location moja na huyu kijana. Nikamkuta alikuwa rafiki yangu tu, yani urafiki. Tukaanza kusalimiana kwa Facebook. Tukasalimiana, akaniambia habari, nikamwambia mzuri. Akaniambia hata naenda nyumbani. Nikamwambia ni sawa, nikamwambia hata mimi niko tu nyumbani. Akaniuliza tunaweza patana? Nikamuuliza wapi, akaniambia niende hata nione mamake. Nikaenda nikaona mamake. Mamake akanikubali. Hakukata, akaniambia ni sawa kama Oscar amemwambia, alikuwa anaitwa Oscar. Amemwambia anataka kunioa. Siwezi sema nilikuwa kwa relationship. Hapana, si hatukuwa kwa relationship. Hivyo tu ndio akaenda Nairobi, akaniambia nikienda Nairobi nitakutumia fare. Fare kwanza alituma kwa wrong number.
Hey.
Akaniambia nimetuma fare lakini nimetuma kwa wrong number. Akatuma tena mara ya pili. Mimi nikaambia mamangu nimeenda kwa kina Oscar, mamake amenikubali na amesema nini, Oscar amemwambia anataka kunioa. Mamangu akaniambia mama Oscar anakuanga rafiki yake. Si mbaya. Na alituma kesho yake. Kesho yake alituma hiyo fare. Kutuma hivyo sasa akaniambia niende, nikapanda gari nikaenda. Kufika Nairobi akanichukua kwa stage na tukaenda hivyo. Hivyo ndio ndoa hiyo ilianza hivyo.
Aya,
Bila relationship hivyo tu. Tukaanza tu kuishi tukakuwa tu sawa, tumeendelea vizuri, maisha iko tu sawa, hakuna shida yoyote. Na sikukaa kwa ndoa, nilishika mimba haraka. Juu ilikuwa 2015 mwezi wa 3 hapo na nikashika mimba. Ni first born wangu nikamzaa 2016 January.
Okay.
Yeah. Hiyo ndo haikuwa na shida hivyo. Tuliendelea tu kuishi vizuri.
Kama ufanyi kazi?
Sifanyi kazi. Yeye alikuwa anafanya kazi hapa hii Nairobi University hapa. Hii ya Kabete.
Okay.
Yeah. Sasa mimi sikuwa na yeye alikuwa ananilisha tu. Alikuwa ananipea kila kitu. Ni baada ya hiyo nikajikuta niko na mimba ingine.
Mtoto akitoshanaje?
Mtoto alikuwa miezi 9. Juu huyu mwingine nilikuja kumzaa 2017. Sasa nikasema sasa nitafanya aje? Already niko nayo na sijui venye. Mamangu akaniambia haina shida, zaa tu. Haina shida, haina haja ufanye utoe juu ati unaona aibu umefatanisha. Nikaamua tu kuzaa. Nikakaa na hiyo mimba hadi nikafika nini, nikafika wakati wa kuzaa. Nikapeleka hospitali nikazaa. Niliwazaa normal tu. Wote ilikuwa normal.
Okay.
Yeah. Na nilikuwa nawapeleka tu clinic wote siku moja.
June 9, 9.
Sasa nikaandikiwa tu niendange tarehe 1. Hivyo tu. Tukiwa tu wote tu. Sasa hapo ndio sasa baada ya hiyo tukakaa kiasi tu tukikaa, mamangu akiwa akaanza ugonjwa.
Mama yako sasa.
Yeah.
Oh.
Sikujua, mimi nilikuwa huko Nairobi, sikujua ni nini ilikuwa ilisababisha. Juu mamangu limi yote ilikuwa red ndani ya mdomo. Red tu ni damu tu.
Tukipeleka hospitali hawakuambia, waliambia ati wanasema meningitis, lakini sasa hawakujua nini ilisababisha hiyo ulimi ika turn red. Naye mamangu yeye alikuwa anasema tu alipewa mwenyewe, alikuwa analia akisema tu sumu sumu hivyo hivyo. Ndio hata hakukaa kwa hospitali, alikaa muda kidogo tu akawaambia wamrudishe nyumbani. Ilikuwa wakati wa corona 2021. Akarudishwa nyumbani. Kurudishwa nyumbani, mamangu hata kukaa hiyo siku alikaa tu siku moja, akamwambia wamwitie tu watu wa kanisa hivyo. Akaongea na wao, kuongea na wao, wakitoka hivi ndiye alikufa.
Ui.
Yes, sasa Sasa tukabaki tu, yani tuko tu hapo, ni sisi peke yetu.
Sasa mnabaki orphan.
Hata kwa matanga sisi peke yetu tuko tu hapo, tunalala tuko tu yani kwa hiyo nyumba peke yetu. Hakuna mtu mwenye wa familia anakuja anatungoja, tuko tu. Naweza sema Mungu alitusaidia kwa sababu kila mtu alikuwa amesema tu hawa hawataweza. Lakini Mungu alitusaidia mpaka ikamalizika tu kabisa. Tukazika, sasa ikabaki ni tung'ang'ane na maisha. Ilikuwa hatukuwa na otherwise. From there ndio matatizo ikaanza kwa ndoa yangu. Niliporudi Nimerudi sasa Nairobi.
After mama ameaga umerudi.
Sa mama alinipiga mpaka hiyo siku yenye amerudi ndio alinipiga nikapasuka, na tujakaa na yeye na tujakosana. Nikapasuka macho nikaenda kushonwa. Hapo sasa ndio ilianza tu vita kwa hiyo ndoa. Hiyo ndoa yani tukawa ni huyu mwanaume amejaa matusi tu. Anakuambia hakuna penye utampeleka, hakuna mwenye anaweza kukusaidia. Hata kwetu hakuna mtu anaweza kusikiza. Mimi tu ndio naweza waambia kitu na wanisikize. Sasa mimi nilikuwa naishi, niliendelea tu kuvumilia kwa ndoa, lakini sikuwa ati na amani. Navumilia tu ndio wasiseme mi ndio nimetoroka. After that 3 months kama zimeisha, mamangu amekufa. Amekufa mwezi wa tatu. Nikakaa mwezi wa tatu, wa nne, wa tano, wa sita, mamake akakufa mwezi wa saba.
Ui.
So walipatana. Sasa hapo ndio sasa tumeenda kwa matanga tena, tumerudi kwa matanga tena.
Ushago sasa.
Ushago sasa. Wanazika tu hivi. Tukafanya matanga tu vizuri, ikaisha. Sasa kama amezika usiku, wanamwambia sasa bibi yako atabaki hapa. Sasa mimi nikajiuliza, mimi unajua sikukuwa kwa hiyo mkutano. Hiyo mkutano ilikuwa tu ni wao.
Utabaki huku ukifanya nini?
Mimi Ndio hiyo. Wamemwakalisha, wamemwambia bibi yako abaki hapa ama uende umwache huko na ukuje uoe. Bibi yake nini, mimi nikamwambia sistaki juu sistaki aniambia unajua hivi ndio wamesema. Nikamwambia sasa mimi sina otherwise. Na siwezi niache na hajanijengea nyumba. Nabaki wapi? Jambo la kwanza sina nyumba. Na ninabaki nikifanya nini? Kwa sababu si mara ya kwanza akiniacha kwao na ananitesa, anakosa kunitumia pesa. Juu hapa nitakufia hapa. Sistaki akaniambia yenyewe hapa ni ngumu. Hakuna venye hata mimi kama sister in law siwezi Yeah.
Huwezi kaa.
Najua alikuwa mtu mama mkubwa, aliniambia wewe ni kama mtoto wangu, siwezi kukuambia baki. Unless mngekuwa mmedecide mmekaa na yeye, si wamdecidie. Akaniambia wewe narudi Nairobi. Akitaka kuacha ni sawa, kwa sababu ni hivyo ndio ameambiwa na amekubali. Nikakuja Nairobi, akaanza tu visirani. Akaanza tu visirani, akaambia ujue ninaenda na nyumbani. Mimi nikamwambia Sasa ukiniambia nijue unaenda nyumbani, nifanye aje? Ujue ninaenda nyumbani hivyo tu. Na kesho yake ilipofika alibeba manguo akanigawanishia vitu zingine, akaniambia mimi naenda nyumbani. Akaenda tu hivyo.
Ha?
Akaniacha na sasa hiyo ameniacha na watoto ya. Sasa hiyo tukakaa, si yeye akaenda tu hivyo, tukakaa, mimi nikaanza kufanyanga vibarua, nikilisha watoto wangu. 8 months ilipoisha akarudi. Siku kumbe alirudi kubeba sasa zenye zilikuwa zimebaki.
vitu zote Ai.
Akabeba vitu zote sasa zenye zake zenye kwa zimebaki, ima nguo yani vitu zingine zilibaki kama vitanda nini na kabati zilibaki hapo ndani. Akaniambia hata hakuongea, alibeba tu na kwenda hivyo, hakuongea neno hata moja. Kwenda tu hivyo, nikasikia ameoa.
Ameoa.
Walimwambia mimi si mwanamke wa ndoa. Sasa akienda akitoka Nairobi aende aoe. Kama bado ameniacha tu ndani ya hiyo nyumba. Akakaa miezi kama 3, 4. Akapigia landlord simu. Akamwambia akitaka nitoke kwa hiyo nyumba ametumanisha pesa wafunge na kufuli mbili. Ndio nitoke ndani ya hiyo nyumba niende nitafute nyumba ya kuishi, lakini hapo nitoke. Sasa hiyo niko na stress, najiuliza sasa mimi nitaenda wapi? Na sina mtu mwenye anaweza sema naweza enda huko. Juu nikiwa na shida siwezi sema familia, mimi sijaiona familia nikiwa na shida. Nikiwa kwa barabara nilikutana na huyo Willy, alikuwa anaitwa Willy. Nikakutana na yeye akaniambia ni kuliko ukae na watoto usumbukane na watoto, kuja ukae kwa nyumba yangu. Mimi nitakaa kwa rafiki yangu. Tukakaa, tukaenda. Hiyo siku tu nilibeba, hata yeye alisaidia kubeba zingine. Tukaenda. Tukaenda kuishi hapo kwake, tukaishi hapo kwake. Na hiyo nyumba aliita sasa, aliita relative wao akaenda akaishi hapo ndani ya hiyo nyumba sasa after si kutoka. Sasa mimi nikiwa nakaa tu huku, yeye anatumanishanga tu matusi, anatusiana nini nini. Tukanyamaza tu. Tukakaa kwa kama miezi 6. Miezi 6 ndio sasa Willy akasema anataka kunioa.
Ni mwenye hii channel?
Yeah. Akaniambia anataka kunioa. Sasa kuniambia anataka kunioa, pastor wetu alikuwa anaitwa Pastor Cyrus. Hata tulikuwa tunashiriki mbali hapa tu. Akatuambia sasa kitu yenye iko twende kanisa watuombe. Tukaenda Willy aliniambia amekaa 3 years kama wameachana na bibi yake na warudiani. Na ndio maana nilimpea chance. Nikaona maybe ni mtu mzuri juu ni mtu wa kanisa, tunaweza ishi na yeye. Si tukaenda tukawa kwa madhabahu, ilikuwa Sunday na watu walikuwa wamejaa. Tukaenda tukapiga magoti kwa madhabahu hapo, pastor akatuombea. Tukaanza kuishi sasa kama bwana na bibi. Willy hakuwa mtu mbaya mwanzo. Alikuwa mtu mzuri. Hakuwa na hata na madharau, siwezi sema alikuwa mwanzo, alikuwa mzuri sana.
Hata hiyo design alikukubali na watoto.
unge Yeah. Alikuwa anapenda watoto wangu. Hata enda kama hange ni support watoto wangu wangekufa njaa juu sikuwa na kazi that time. Na nikakaa na watoto tukiwa na Willy bado. Tukakaa na hao watoto wakisoma tu hapa Nairobi. Ikafika mahali hata Willy kazi yake ika nini? Ikaisha, hakuwa na kibarua vizuri. Sasa mimi nikasema watoto hawatakaa kwa nyumba na juu mimi sina kazi, Willy tu ndiye amekuwa akitusupport hata na chakula. Na baba ya watoto wangu anatakanga watoto wake, itabidi tu nimpea awapeleke shule. Juu mimi kwetu hakuna mtu naweza pelekea.
Na sina option nyingine, ni kwao tu. Ndugu ya nini, shemeji yangu akaniletea, akakuja mpaka hapa Kangemi, akanipea fare ya kupeleka watoto. Hata yeye akanisupport, akaniambia wapeleke wasome kuliko wakae kwa nyumba. Na singelaumu Willy hapo kwa sababu Willy hakuwa na kazi. Hapo ndio nilichukua jukumu nikapelekea watoto wangu nyumbani. Nikampelekea, nikamwambia baba yao. Baba yao juu hata alikuwa amepiga simu sana akitaka wapeleke shule. Nikapeleka mpaka kwao tu kwa boma. Na juu tulikuwa tumeachana na yeye, hatukuongea anything, ni watoto tu. Na hiyo story ikaisha na nikatoka huko. Yeah. Sasa nikarudi kwetu hiyo siku tu, hiyo siku yenye nimetoka kwa kina watoto wangu nimewapeleka huko.
Ulipata kuna bibi mwingine?
Nilipata mwanamke kama alishaoa. Lakini hakukaa wakati venye niliambiwa, wakati alimaliza 3 months wakati nitoka huko akaenda akaoa mwingine. Tena huyo akaenda akaoa mwingine.
Huyu mwenye ulienda wakati wa
Huyo sasa baba ya watoto wangu. Ameoa mabibi watatu.
Sasa hiyo ukimpeleka watoto alikuwa na wa pili sasa.
Alikuwa na wa kwanza. Alikuwa na wa kwanza na hakukaa. Akakuja akaenda akaoa mwingine. Akakuja akaenda akaoa mwingine. Sasa yeye ameoa tena kama bibi watatu.
Okay.
Yeah. Mpaka saa hii yani. Juu hata nikiwa huko, tukiwa shule ya watoto bado alikuwa anafikiria aoe tena mwingine.
We?
Sasa hivyo ndio ilikuwa.
Kuoa anaoa, kuweka ndio aweke.
Yeah. Sasa Willy naye tukabaki naye wawili after watoto kwenda. Bado hakuwa mbaya, tukaendelea tukuishi vizuri. Alikuwa tu mtu mzuri, so caring. Mimi hata sikujua ni nini iliingia ndani yake. Sijaijua. Even though Willy alikuwa mzuri, lakini sikuwa najua kwao.
Ha?
Si hakuwahi, niliishi kumwambia nipeleke. Naongea na mamake lakini hajawahi. Alikuwa hataki. Unamwambia anakuambianga tu nitakupeleka, nitakupeleka. Sasa mpaka sijaijua ni nini ilikuwa shida.
Ni nini ilikuwa shida na kwa nini hakuwahi ongea?
Yeah. Juu hata mamake aliishi kumwambia na si ulete huyo msichana. Mamake alikuwa mzuri, alinikubali, hata sijaiona mamake hivi na macho yangu. Kuongea tu kwa simu. Sistake tu ndio nilimuona juu anaishi hapa Nairobi.
Okay.
Yeah. Lakini sikujua ni nini aliavoid kunipeleka kwao. Tumekaa tu akinidanganyanga nitakupeleka, nitakupeleka, nitakupeleka. Mpaka hii miaka 4. Akisema tu atanipeleka, hajainipeleka. Nikakuja nikashika mimba ya kwanza. Tulikuwa tunaimba bado, tulikuwa tunaimba tu kwa hiyo kanisa wote.
So wote sasa vile mmepatana, nyinyi ni praise and worshipers wote.
Na mimi alinipata kwa kanisa ya PAG. Alikuwa anakuja kuimba huko, alinipata huko kama mimi ni praise and worship. Na yeye alikuwa kwa hii kanisa iko hapa. Sasa ndio tukioana tulienda kanisa moja. Hii. Na tukaanza kuwa tu praise and worship hapo wote. So, ndio tukaenda tu hivyo mpaka wakati nimeshika mimba. Mimba ya kwanza. Tukaanza tu kuvurugana.
After umepata mimba.
Yeah. Hivyo ndio vita zinaanzanga kabisa. Tukaanza kuvurugana tu juu ya wasichana, wasichana. Yaani si yule mtu mwenye anaweza tulia na msichana mmoja. Ni mtu mahali popote penye anaenda kanisa lazima atatoka kwa na msichana. Mahali popote penye ameitwa kuimba lazima.
Lazima mwanamke
Anawaimbia personally.
Ya, lazima mwanamke atatoka huko na mwanamke.
Na sasa si anaitwa places mingi, Betty?
E, anaendanga places mingi na ni wanawake nini, hata ashaitwa Bungoma akatoka huko amepiga na mwanamke mwingine mapicha. Mpaka pasta wetu alikuwa mama sasa, pasta mwanaume alikuwa ametoka akamuuliza, na wewe huwezi jiheshimu uko na bibi. Mahali popote penye utaenda ukichukwanga uko na mwanamke. Ni kama hiyo ni karakta yake. Juu hata mostly utamkuta ni mostly unamkuta anatembea na wanawake. Na akisha husikana na uhusiano na wanawake anaanza madharau kubwa sana, anaanza kutusi nini nini, kuambia vitu zenye juu kwa matusi naye yako anajua sana.
Anafanya vitu anafanya, lakini hataki swali yoyote.
Ya, hataki swali yoyote. Ukimuuliza umemkosea. Yaani afanye tu chenye anataka kufanya. Na ataleta vita mpaka hata ukimuuliza. Wakati hiyo mimba ya kwanza alinipiga, wakati mwingine mpaka jirani akakuja akaniamsha. Akamwambia wacha akufe, wacha akufe hivyo.
Kai.
Yeah. Hata sikukaa muda mrefu, huyo mtoto akikufia kwa tumbo, sikukaa muda mrefu.
Mtoto alikufia kwa tumbo.
Yeah, akakufia kwa tumbo.
Ilikuwaje?
Ilikuwa 31st kama tumetoka tu kesha, ndio nikaanza kusikia naumwa. Naumwa tu sana kabisa. Nikavumilia usiku yote, nilivumilia tu kama naumwa. Ilipofika asubuhi ndio nilianza sasa kubleed. Ndio nikaona hii kitu ni serious. Ndio nikapelekwa nini? Nikapelekwa hospitali nyingine iko hapa Dumbuini, wakanikataza, wakaniambia hawawezi juu hii, wakanifanyia scanning, wakaona mtoto alishakufa. Wakaniambia hawatawezana, maybe niende Kenyatta ama Pumwani ama Mbagathi. Akaniandikia barua. Sasa nikachukuliwa Uber nikapelekwa huko. Kama niko tu kwa barabara, tuko karibu tu gate ya Mbagathi iko na hapo na hapa. Ndio ni nguvu zinakuja za kupush.
Uwe.
Yeah. Ndio nika push na mtoto akatoka kama amekufa.
Aya, ya.
Yeah. Ndio nikakaa kwa hiyo hospitali, nikalazwa kwa hiyo hospitali. Wakanifanyia, wakanitibu, wakarudi kwa nyumba. Alinishughulikia, siwezi sema hakunishughulikia. Yani sometimes ako na roho ya kusaidia kama ameona umeumia, sometimes ana change hivyo, lakini alionyesha huruma huo wakati. Yeah. Sasa nikapona, nikaendelea tu kuishi tu, tukaendelea kuishi tu vizuri tena. Yani kitu tu kikubwa yenye tungekosania wanawake. Unaweza pata anaambia wanawake hajaoa na uko kwa nyumba. Unajiuliza sasa nafanya nini kama kweli huyu mtu hajaoa na tunaishi pamoja. Anamwambia sijui wapatane wapi. Na mi nilikuwa namuuliza kuuliza ndiye ananiletea vita.
Swali tu umeuliza vita.
Usiwahi. Hata kutusi matusi yenye iko kwa hii dunia yote.
Na anakutusi na anarudi kwa madhabahu.
Si ndio hiyo? Hata huyu baba ya watoto wangu walitusiana na yeye. Alimtusi wakatusiana. Walitusiana vibaya sana. So tukaendelea tu kuishi na yeye. Akabadilika kiasi, akakuwa mzuri. Tukaendelea kuishi. Anafika mahali anakuwa mbaya, anafika mahali anakuwa mzuri hivyo.
Alikuwa tu amechanganya.
Vita nayo ishi. Mpaka hata majirani kwa plot walikuwa wanashangaa. Walikuwa wanashangaa juu Wanamuona, wananiambia na huyu mtu si anaendanga kanisa, mbona anakufanyanga hivyo?
Inakaa mbaya.
Yeah. Alikuwa mtu wa vita mbaya sana. Na hataki kujua, ni mtu anaweza kupiga na kitu chochote. Kuna wakati alinipiga na mti. Juu nimechukua simu yake.
Mti inatoka wapi kwa nyumba Betty?
Alikuwanga na mti kwa nyumba. Mti ya hiyo kifagio ya mopa.
Uwe.
Sasa hiyo nilikuwa nimechukua simu yake nimeenda kwa hiyo vitu za Shofco, sikuwa na simu na walikuwa wanasema tuende na simu. Kurudi, yeye alidhani nimeonyesha watu vitu zenye alikuwa anafanya. Vitu zenye alikuwa anafanya kwa hiyo simu. Na that time alikuwa na group ya ati maombi ya Imo. Lakini really haikukuwa nini. Alikuwa anafanya mpaka yani anarudi anawatongoza hao wasichana. Anasema yeye ni pastor wao na anarudi anawatongoza tena. Sasa ni hizo vitu alidhani naonyesha. Ndio alikuwa anapiga mpaka uchi yake anawaonyesha, anawatumia wasichana wa Saudi Arabia. Anawatumia. Na zilikuwa kwa hiyo simu, nikichukua hiyo simu. Alidhani nimeonyesha watu na sikuwa nimeonyesha. Hata singeonyesha mtu. Sasa mi kurudi tu hivi nampelekea simu, alisimama na mti akanikimbiza nayo. Ati yes, alinipiga hapa nikawa nimefura kichwa. Akanipiga hapa. Sasa jirani aliposikia akatoka nje mbio, akakuja akamshikilia, akamwambia watu wafanyangi hivyo.
Upigi bibi.
Watu wafanyangi hivyo, unataka kuua huyu msichana kwa nini? Anamwambia tu nitamuua. Nitamuua. Hivyo nikaendanga nikaandikisha pale Kabete, lakini hata hawakunisaidia. Yeah. Nikarudi tu nikaenda hospitali. Nikarudi kwa nyumba. Tukakaa, akanishika kidole akani twist ikavunjika.
Kidole ya mkono.
Yeah, ndio hata hairudi sawa. Iko tu bado na shida.
We?
Akani mimi juu sikuwa na kazi. Sasa najiuliza na nikitoka naenda kwa nani? Kwa nyumba ya nani? Na nikojanga kutafuta hii kazi yenye niko. Juu nilijua maisha yangu nisipotafuta tu pahali penye nitaanzia niko na shida. Ni Mungu ni mzuri, nikakuja nikapata, hata kama si ya pesa mingi lakini inanisaidia. Yeah. Bado nikakaa tu nikiwa na hiyo kazi, sasa yake imeisha. Mimi ndio naenda kazi.
Wewe ndio tegemeo sasa.
Yeah. Nikienda kazi asubuhi, yeye analala mchana wote, analala usiku yote. Mimi nikuje tu niende kazi nifanye nilipe nyumba, ninunue chakula, kila kitu. Na bado ananitusi, na bado ananiambia nisipomnunulia nyama anaenda kwa wale wanawake wanamnunulia nyama poke. Nisipompea pesa za bando ni shida. Nisipo hadi ananiambia nimpe pesa aende redio kunini, ati anaenda kwa interview, kumbe anaenda kusema huko mwanamke mwingine.
Hai.
Na hakujua nasikiza. Akirudi namuuliza kama kweli unajua hauko na mimi, mbona unaishi na mimi? Mbona usiende kuishi na huyo mwanamke unamsema kwa redio? Mbona unanitumia? Fair ni akitaka pesa ni mimi ndio nampea. Kila kitu anataka anasema, lakini bado ni mtu yani aoni, yani anakutusi, anakuambia venye nilikwambia unilishe nini nini nini. Mimi hakuna venye nitakosa kununua chakula juu hata mimi nataka kukula. Yani akakuwa na madharau mingi sana. Na vita ziishi bado. Vita ziishi, anaendelea tu. Saa hiyo amepotelea kwa mwanamke mwingine. Saa hiyo wewe unatoka unaenda kazi, yeye anaenda kwa wanawake wengine. Ukimuuliza ni vita. Anaenda sasa mpaka anawaambia wanawake kutusi.
Wanawake wanaanza kukutusi.
Yeah. Sasa unapata tu ma messages. Ati tutakuja kutoa kwa hiyo nyumba kama mbwa.
Ameopen mpaka na namba. Mimi nanyamaza tu. Anatusi, wananitusi, wananitusi. Hadi hata alituma, kuna mwenye wanaimbanga naye alimtuma anitusi. Huyo mwanamke akanitusi. Alinitusi vibaya sana. Yeah. Nikamuuliza, mbona utume watu wanitusi? Kama ni kutoka tu, si utoke tu kuliko unanifrustrate. Ndio hii umeniumiza au tu unipeangi pesa niende hospitali. Bado unaendelea kuniumiza na matusi. Matusi. Na hata mimi sijai kama angeambia pasta tuombe, mimi sikujiforce hiyo ndoa. Yeye mwenyewe ndiye alisema anataka tuishi. Nilikuwa namuuliza kama ulijua hutaweza, mbona ulikuwa unanikujia? Ungerudi tu utafutane na ule mwenye mlikuwa na yeye umrudishe. Hiyo life yani ilikuwa tu ni vita mpaka kila mtu alikuwa ananiambia, Betty, usipotoka mwanaume atakuua.
Life ikakuwa ngumu tu.
Juu kunishikia kisu naye alikuwa ananishikia. Hata alishanishikia mama mwingine akiwa kwa hii nyumba, wakiwa wawili kwa hii nyumba. Mpaka wakamshikilia hivi wakamnyang'anya kisu. Hadi huyu mama akaniambia kama hii ndio life unaishi Betty, hii ya ndoa hapana. Hii ni too much.
Kama hii ndio ndoa ikae.
Kama hii ndio ndoa hapana. Mpaka akaniambia hata ukimpeleka juu si tume witness akikushikia kisu atafungwa. Yeah. Nikamwambia sitampeleka nini. Hata wenyewe akaniambia the only solution ni wewe utoke. Afadhali muachane kuliko ukufe. Juu vita hako anaacha. Sasa hiyo mimi sijui naanzia nitaanzaje kutoka. Yeye namwambia aende, afadhali hata aende kwa ule mwanamke juu wanaongea na yeye, ananionyesha madharau. Tukikosana napigia huyu mwanamke simu, anaanza kumwambia ati tumekosana. Sijui nini na nini na nini na yeye. Anampigia huyu mwanamke, na unajua waliachana, alisema waliachana 3 years. Akawa ameoleka kwingine, huyo mwanaume akamwacha, sasa bado wana communicate.
We.
Anamdanganya nimemwaga ati chai, anamdanganya sijui nimefanya nini. Yaani anaongea nikiwa tu hapo. Nikanyamaza tu nikasema Mungu anisaidie tu venye nitatoka kwa hii nyumba. But huyu mwanaume yani the more nilikuwa najaribu kuvumilia na vita haziishi, zinaendelea tu. Mpaka akaita sister yake na kazini yake kwa nyumba. Wananiambia mimi nitoke na mimi ni mimi ndio nalipa nyumba. Mimi nikamwambia siwezi toka mahali penye nalipa.
Wewe ndo ulikuwa unalipanga hii nyumba by the way tangu apoteze kazi.
Yeah. Yeah, kulikuwa yenye tulikuwa tunaishi single ya mawe. Akanitoa huko akadanganya wametusiana na landlord. Kumbe ni uongo. Kumbe hataki wajue tabia zake. Juu already walikuwa wanajua tabia zake za vita na mambo mengi. Juu kuna wakati mama huyo landlord aliniambia, huyu mwanaume tunasikianga kila kitu yenye inafanyika. Vita zenye anakupiga na tunaona ni mtu wa kanisa, ni mtu tunaonanga ni mtumishi, lakini hapana. Huyu. Akaniambia wewe sasa ni Mungu tu atakusaidia, huyo mama landlord. Sio mama aliona vita hizo vita hapana. Ni kama alimwambia ahame. Lakini hawakukosana. Mimi nikiwa kazi aliniambia tuhame. Si nikakuja tukatafuta nyumba hapa. Kumbe sijui alikuwa na mipango gani. Naye anaambia marafiki zake, huyu penye nimemwacha atakufia hapo. Juu alijua si ati ameniacha na anything, alikuwa ameniacha tu. Akamwambia nitamwacha akufia hapo, hata sitarudi. Na akanilaani, alikuwa ananilaani vibaya sana. Alikuwa ananilaania masanduku, ananilaania makaburi hivyo. Ananiambia sitawahi pata mwanaume, sitawahi zaa. Nikijaribu kushika mimba iniue nikufe. Hivyo hizo ndio laana alikuwa ananilaani kila wakati.
Na ulitoka kwa hii wakati yote hamna mtoto?
Hatuna mtoto wao, watoto wenye nimejaribu wote wamekufa.
Hai. Kulikuwa na kitu Betty, kulikuwa na kitu because Si kwa ndoa ingine ulipata watoto.
Yeah.
Huku umekuja kwanza, huku ndio sasa kwa Mungu ndani.
Ndio hiyo, na ndio sasa hey. Ule mwingine hakuwa mtu wa Mungu ati sijui yeye alikuwa anaenda tu kanisa kwenda, lakini si ati alikuwa ati anahusika mahali popote, kwenda tu kanisa.
Kila saa ukipata ujauzito haifiki mwisho.
Ifiki hata na tena kila wakati huyo mtoto kama amekufia kwa tumbo, kila wakati sifiki kwa hospitali mpaka pale tu karibu na hospitali, hizo mimba zote watokea hapo.
Inatokea hapo.
Sikuelewa.
Ni nini alikufanyia sasa ukaona hapa hii ni kifo unatafuta hii?
Wakati mwingine alininyonga. Alininyonga akanifinya kabisa mpaka hata kumeza mate nilikuwa nasikia uchungu. Nikaona huyu ni mtu amebadilika kabisa, si hata ule alikuwa ati mwanzo. Na akanivuruta rasta zikang'oka mpaka na nywele. Alikuwa hiyo ni kufatanisha, hizo vitu ananifanyia kufatanisha. Hadi anashinda kunishikia kisu, niliona yenyewe hapa maisha sasa hakuna. Anashinda kuniambia ataniua. Ati sitakuwa wa kwanza, ataniua. Anashinda kuniambia tu hiyo kitu. Aliishi kuniambia hiyo kitu. Mpaka siku moja hapo penye nili give up kabisa, aliambia kazini yake Dan. Kazini yake anaitwa Dan. Dan, huyu nitanunua panga, nitamkatakata niache akizikwa nikienda jela. Hapo ndio nilijua enyewe ni maybe mimi namuona, lakini maybe yeye anatumika kwa njia nyingine na shetani. Yes, ukimuona kwa madhabahu unaona huyu mtu ameokoka, anaona ameona nini, lakini hapana. Kuna kanisa tulienda huko Kibera. Pastor akaniona nimefura. Pastor akamuuliza, umefanyaje Betty? Wewe ni mtumishi na unapiga mwanamke hivyo. Wewe unaonaje kama utakuwa kwa news wewe mtumishi ameua mwanamke?
Okay.
Pastor akamwambia hapana. Hiyo mtu afanyangi hivyo. Akasema ati anashindwanga kujicontrol. Pastor akamuuliza, mtu mwenye umeokoka, unajua Mungu unashindwa kujicontrol? Akasema yeye anashindwa, akiwa na hasira anashindwa kujicontrol. But pastor alimwambia hapana, hata kama hapana. So ni mtu mwenye, si pastor mmoja amewitness si mambo ya vita, mapasta watatu, na si hata mtu, hakuna mtu ajui huku, kila mtu anajua penye ameishi kunipiga hii udhiru yote, mpaka kwa barabara na nikimbiza nipige kwa barabara. Sasa alikuwa anajionyesha kwa kila mtu, si ati ni kitu alikuwa anajificha. Alikuwa anajionyesha venye ni mtu violent kwa watu. Si mtu juu hata kuna rafiki yake alimpiga mpaka kwa barabara mpaka watu wakamshangaa.
Kwani alikuwa na pepo gani hii jameni?
Sielewi, hata mimi sikuelewa. Juu yani ni vita tu, lakini unajua akionekana kwa madhabahu mtu anajua tu huyu.
Mbingu zinafunguka.
Lakini akimfuata nyuma huyo ni mtu tofauti sana na venye anakuwa kwa madhabahu. So, ilifika hapo na akakuja tu wakati alisikia nikimwambia ani support pesa za matibabu ya hii kidole. Akaanza kunini juu madharau ilikuwa mingi, alikuwa ameanza anaongea tu na wanawake mpaka saa 7 za usiku. Kwanza kuna mwenye wanaimbanga na yeye anaenda sijui anaendanga kwa studio wapi, wanatoka huko saa 7 za usiku ama saa 8 za usiku. Akirudi ni vita, anaongea na mwanamke mpaka saa 9 za usiku. Na anasema ni mtu anaimba na yeye. Mimi niliona hiyo hapana, haingiani, hata kama mwanamume mwenye uko na ndoa.
Haingiani.
Lakini kazi yako ni unatembea tu na wanawake na wao, hakuna siku utatembea na mwanaume, ni wanawake unatembea nao mpaka saa 7 za usiku ati unatoka studio. Hapana. Hapo niliona hapana, haiko. Na alafu Huyu mwanamke anapata wapi nguvu ya kunitusi? Na si ati tunajuana, si ati tumeshawahi kaa na yeye, hapana. Ananitusi juu ya Willy. Huyu mwanamke alinitusi sana. Akiniambia ati hata unajiforce kwa Willy. Sasa mimi nikajiuliza kama hakuna kitu yeye ananiambia hivyo aje? Huyu Willy si yani ni mtu na shida tu
Mliishi tu hivyo na shida hadi mwisho.
Kuvumilia tu shida. Mimi ndio nimevumilia shida kwa huyo mwanaume. Sijaiona ati kitu mzuri.
Na sasa mliachana, sasa ukaamua kukaa peke yako.
Yeah, kuachana hata yeye ndiye alitoka kwa nyumba.
Aje?
Alitoka tu asubuhi anaenda kanisa. Juu alikuwa anadanganyanga wa marafiki zake vitu za uongo. Si, akaenda kuishi kwa mwanaume mwingine hapa Dumbuini. Akaishi kwa huyo mwanamume, juu huyo mwanamume ndiye alimwambia atoke kwa nyumba. Huyo mwanamume anaitwa Wesley. Alimwambia atoke aende akae na yeye, akakaa na yeye. Nikawa nasikia tu watu wananiambia ati yeye ndiye anapelekanga watoto wa Wesley shuleni nini nini. Baadaye amerudi kwa huyo bibi yake. Akaenda kuishi kwa nyumba ya huyo mwanamke sasa. Yeah. Sasa huko ndio nasikia anaishi. Na alikuwa anatumanishanga tu watu akiwaambia aliniachanisha nikufe. Hivyo. Nikufia hapo. Lakini na sikuona mahali popote ati hiyo siku akitoka, yani sijui yani hata sikuelewa. But huyo Willy si ati yani mimi naweza sema kuna either kuna shetani iko ndani yake hivyo.
Yenye inafaa maombi.
Ya juu mtu wa Mungu hauwezi fanya hivyo. Alafu ukishafanya vitu unatusi, ananitusi, ananiita tasa na mimi si tasa.
Kai. Anakuita hivyo?
Eh, alikuwa ananitusi akiniambia hivyo. Hadi hata mbele ya sister yake, mbele ya cousin zake. Ananiita tasa.
Pole Betty, pole pole mama. Unajua huwa ni uchungu sana. Unajua mtu wa kawaida ambaye unafikiria ni mtu unajua kulingana na vile tumelelewa na tunajua mafunzo, tunajua kwamba kuna utofauti wa mtu wa kanisa na mtu ambaye ni wa dunia. Na sasa ikifika mahali mtu wa kanisa mwenye anaenda kwa madhabahu kila wakati, anaenda kunena neno ya Mungu, anaenda kuwaimbia watu, lakini nyumbani anaacha vidonda. Na pale uchungu ni ati lazima ukae ukismile, ndio sasa wajue uko tu sawa. Na hiyo ndio uchungu mbaya zaidi, hata ile inaonekana. Unaona sasa unanyamazia kwa roho, unajifanya uko sawa.
Niko sawa lakini hakuna kitu. Hata siku ile akinipiga nikiwa na hiyo mimba ya miezi 8. Amenipiga yani mpaka nilisikia maumivu, lakini sasa juu sikuwa na pesa, sikuwa na namna, hakuna venye ningeenda mahali popote. Akaniachanisha, amenipiga hivyo na sijakula anything, akanitoa nje na akafunga mlango yake. Nikakaa nje 4 days. Siku ya 4 ndio nikirudi mtoto ana nini? Naanza kubleed.
Pole pole mama.
Mtoto akakufia kwa tumbo. Mtoto kufia kwa tumbo, hata haku nini. Bado aliambia tu watu, hakuambia anything yenye ili happen. Hata kwa hospitali walikuwa wanamuuliza, alisema tu ati imefanyika tu hivyo. Juu walikuwa wanauliza nyumba ya mtoto, maji ilikuwa imeshapasuka, maji hakuna ndani. Itapasuka aje tu hivyo? Hata madaktari walishindwa na hiyo kitu.
It's okay, vitu zitakuwa sawa. Mimi naamini Mungu hurejesha. Wakati wako wa urejesho utafika na umefika. Mimi kama mwanamke na mtu ambaye pia anaamini neno la Mungu, ni uchungu sana kusikia kwamba mtu Anafanya vitu kama hizo na ako kanisani. Kwa mtu yote anakutazama, ngoja kwanza. Tuseme anakutazama ule jamaa. Unaweza mwambia nini?
Mi Willy naweza mwambia aliniumiza roho sana kabisa. Kwa sababu nilimtrust, nikijua nimepata mtu wa kanisa, mtu mwenye anajua Mungu. At least tunaweza grow pamoja. Sikutarajia kama anaweza nitendea unyama, anigeuke hivyo. Aliniumiza sana ndani ya roho yangu. Hadi hata hiyo kitu haijawahi toka kwa roho yangu juu nasikianga uchungu kabisa. Yaani hiyo kitu ikikuja nasikianga yani siko normal tena. Naona kama sitawahi kuwa normal. Hata nilisema siwezi oleka by the way tena. Yeye ndiye ameniumiza kabisa. Sikutarajia mambo yanaweza geuka hivyo. Ni kwa sababu nilimpenda, si ati mi nilikuwa nampenda. Lakini kama Mkristo mi namsamehe tu. Lakini Mungu mwenyewe ndiye atanilipizia kila kitu.
Ndio hivyo sasa. Ni hivyo. Na kwa watu ambaye wanaenda kanisani pia, sasa hii unaenda kanisani bado uko kwa praise and worship?
Yes, naenda kanisa. Nilifika mahali nikasema juu mimi ni mwimbaji. Nikasema kitu yenye naweza fanya tu kwa maisha ni kumwimbia Mungu, kwa sababu jambo la kwanza amenitoa kwa vifo mingi. Kama hizo za watoto ningekuwa nilikufa kitambo. Lakini ni kwa sababu ananiacha nikuwe hai, ina maana Mungu bado ananipenda. So mimi nilianza kuimba gospel. Yeah.
Uko na una post YouTube?
Yeah.
Okay.
Yeah.
So kabla upatiane mahali wanaweza kupata, ningetaka uongeleshe mtu ambaye ako kwa kanisa na ana tabia kama za Willy.
Kama mtu mwenye ako kwa kanisa mwenye na tabia kama za Willy, mwenye amejificha kwa kanisa na anafanya maovu, mimi naweza muongelesha niseme tu sio vyema kudanganya Mungu.
Amen.
Ni vizuri kutenda mazuri. Unapomtumikia Mungu hufai kujichanganya. Unafaa ukuwe straight kwa neno lenye unafanya. Then ukiwa Mkristo hufai kutenda maovu. Hufai kuhurt watu tu kiholela. Kuna venye Holy Spirit ana control. Ni vizuri kama mtu anatumikia Mungu, atumikie Mungu kwa ukweli, asikuwe hypocrisy kwa madhabahu. Wakati mtu anamfuata nyuma anapata ni tofauti. Yani tutende tu mema kila wakati. Tusiwe watu wenye tunaumiza wengine. Tukiacha kidonda nyuma tunaenda mbele, tunaona tunaendelea na Mungu naye ni ule ule tu. Hawezi tuachanisha tu hivyo, atapigana. Ya, ukiwa Mkristo ni vizuri, ni vyema tendea mwenzako mazuri. Juu madhabahu iko na nini yake na consequences zake. Yes, unaweza danganya wanadamu lakini Mungu huwezi mdanganya.
Amen.
Na ukimtendea tu mema Mungu naye atajibu. Vitu mingi, unajua Wakristo wengi unaweza tendea mtu kitu ukidhania umemmaliza, lakini hujui Mungu naye hiyo machozi ya huyu ndio inakuja inafanyika laana kwako. So ukiwa kanisa, tendea Mungu kulingana na matendo yake. Tuokoke cha ukweli, tusiwe watu wa kuokoka tu kimwili na roho iko tofauti. Yeah.
Ama kiroho na mwili iko tofauti.
Yeah. Kama ni kuokoka, na tena usiwe uko kwa madhabahu na umejichanganya. Unadanganya tu kila mwanamke mwenye unapata kwa praise and worship, unamdanganya, unamdanganya, hapana.
Na kwanza wasichana wanafurahia kuona wale vijana ati wanawatumikia Mungu. Kitu pia nasema mtu pia akuwe na discernment spirit. Because vitu zingine hatuwezi control by the way.
Ndio hiyo.
Because ule mtu ako pale, hata nishaisikia mhubiri akisema, so unadhani mtu ni Mungu anamtumia na kumbe ni shetani anamtumia.
So mi kitu naweza kuambia ni that the only thing sasa naweza kuambia, endelea tu kushikilia Mungu. Umesema mahali amekutoa ni mbali. Endelea tu kumwamini and vitu zita fall in place. But utapata ndoa na utaniambia siku moja, "Mercy, imagine Mungu alifungua njia." Because nikikuangalia hivi naona una haja na ndoa kabisa. Maana ile kuvumilia yote umevumilia kwa ile ndoa ya kwanza na kwa ndoa ya pili. Na Mungu akakufikisha hapo, umevumilia ndoa sana. So my prayer is upate mtu ambaye ana haja na ndoa kama vile ambavyo una haja na ndoa. So kabla tumalizie, unaweza sema watu wakupate wapi?
Yeah, nikimalizia naweza sema kama unaweza taka kusikiza ama una feel unataka kusikiza gospel, mi napenda gospel. Singeimba wimbo wingine kwa sababu mi napenda Mungu. Unipate YouTube, naitwa Betty Mlehi on YouTube. Hapo utanipata, hapo utapata nyimbo zangu, ndio nimeanza. Yeah. Na Mungu atawabariki.
Amen.
Mkinipea support yenu, najua Mungu atawainua pia.
Utaenda mbali.
Yeah. Na Mungu atawabariki sana.
Na namba ya simu kama kuna mtu anataka kukureach personally?
Ukitaka kunireach personally, namba yangu ni 0720 74 99 13. Hiyo ndio namba yangu, napatikana kila wakati.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa, shukrani sana. Asanti kwa kutuita hapa.
Yeah.
Asanti kwa kufungua milango zako kwetu.
Yes.
Asanti pia kwa kufunguka. Natumai itafunza mtu na pia ielimishe tu kabisa na ifanye pia kwamba mtu aamini kuna Mungu ambaye alikutoa kwa ile minyororo ya ndoa ambazo hazikuwa zimeidhinishwa na Mungu. So shukrani sana na ubarikiwe.
Amen.
Haya.
Nanyi pia mbarikiwe.
Amen.